Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, thumma salatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi wasallam. Kwanza tunaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ufalme ni wake, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kwa siku nyingine leo tukawa tuko katika huu mji wa Mweiga ili kufikisha ujumbe wa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Leo tukiwa katika mji wa Mweiga. Mweiga ndio sehemu waalimu wa Tauhid Islamic Preachers akiwemo cameraman anaishi huku na mimi na pia Sheikh Yusuf Amir Yusuf Wambugu. Hii ndio sehemu yetu ambayo tunaishi.
Mimi naitwa John Mwangi Mushi.
Wacha nikuite John. John, nikiangalia katika mji wetu wa Mweiga naona, nadhani ukiona ya mavazi unajua ni ya dini gani?
Mimi najua wewe ni Muislamu.
Ni Muislamu, very good. Na hapa Mweiga ushawahi kusikia Waislamu wengine ama ni pengine ni mimi peke yangu?
Wako na Waislamu ni ndugu zetu.
Na Waislamu ni ndugu zenu.
Tunakaaga pamoja kwa sababu wao ni marafiki zetu na ni customer wetu sana.
Asanti sana. Na pengine nikiangalia Waislamu huwa wanatumia kitabu cha Qur'ani, sawa? Na maana wao ni Waislamu. Sijui wewe John, wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo na unaamini kitabu cha Qur'ani?
Mimi nakiamini kwa sababu sisi sote tunaomba Mungu.
Kwa sisi sote tunaomba Mungu. Na je, hichi kitabu cha Qur'ani ushawahi kukiona?
Mimi sijawahi kukiona.
Hujawahi kukiona hata kidogo?
Hapana,
Unaonaje leo nikuoneshe?
Mimi ukinionyesha mimi nitafurahi tu.
Ah, sawa. Qur'ani ndio hii hapa, nimekubebea leo. Qur'ani nimebeba ndio hii hapa. Hebu nishikie hapa ndugu yangu. Nishikie hii kitabu, ni Biblia hiyo. Kwani unaogopa si bomb?
Hapana, sisi tunakaa kama wale watu.
Okay. So, angalia hii ndio Qur'ani imetafsiriwa kwa lugha ya Kiarabu, alafu imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, alafu imefasiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Tuko mpaka na lugha ya Kikuyu, ya Gikuyu, imetafsiriwa na Kikuyu, unaona? Ndio tutasoma baadaye. Sasa katika hii Qur'ani, hii ndio kitabu cha Qur'ani, sawa? Na nimetembea na kitabu cha Biblia. Na nadhani kitabu cha Biblia unakiamini kabisa. Hakuna kitu ambacho yani huna shaka na Biblia kwa ufupi. Kwa ufupi hauna shaka na kitabu cha Biblia. Na huyu Bwana Yesu unamjua?
Bwana Yesu, mimi Bwana Yesu namjua.
Unamjua kama nani?
Kwa Mwokozi wetu.
Ni mwokozi wenyu. Na ukisema ni mwokozi wenyu, kuna baadhi ya Wakristo huwa wanadai Yesu ni Mungu. Sijui kama ushawaisikia watu kama hao.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu. Okay, kwa hivyo wewe katika imani yako unaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sawa sawa. Na wewe ambaye unaamini Yesu ni mwana wa Mungu na unafuata matendo yake ama haufuati matendo ambayo Yesu alifundisha?
Wacha niseme kwa hii dunia hakuna kutimiza yani nini hizi za Bwana ni vigumu labda.
Kweli ni vigumu, lakini kuna zile ndogo ndogo ambazo unaweza kutimiza. Mfano katika kitabu cha Biblia, nikufungulie kitabu cha Biblia kidogo tu. Biblia katika kitabu cha eni ujia zote zote zote. Gikuyu urenda njĩre Gikuyu nĩ ngwaria thaa ici. Eterera hanini mũndũ. Nĩguo.
Kamwarike nginya itatu.
Sawa, hatirĩ thĩna. Kuna kitabu hapa katika kitabu cha, hebu nishikie kidogo.
Jehova niwe mũrĩithi wakwa.
Katika kitabu cha Mathayo 11:29. 11:29 inasema hivi, sema 11 ama 12:29 inasema jitieni nira yangu, huyo ni Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Sawa? Kwa hivyo kwa mujibu wa kitabu cha Biblia, baba ungesubiri kidogo nimalize na huyu alafu tutaongea. Tafadhali acha kelele. Ni maneno ya Mungu, sawa? Kwa hivyo kwa mujibu wa kitabu cha Biblia, Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na nini? Na mnyenyekevu wa moyo, sawa?
Na mnyenyekevu,
Wewe mimi najua unampenda Bwana Yesu na tunafaa leo tujifunze kwa Bwana Yesu. Ikiwa Yesu kuna kitu alisema, lazima mimi na wewe tufanye nini?
Tutimize.
Tutimize. Mfano, kuna jambo la Mungu. Kuna watu ambao mfano ukienda katika kama Wabaniani ambao wanafuata dini inaitwa Hinduism, wako na Mungu zaidi ya mmoja, sawa? Ukienda Majapanese pia wako na Mungu wao, sawa? Ukienda pengine kwa dini, kila dini iko na Mungu wake na taratibu zake za kuabudu, lakini Mungu alituteremshia manabii.
Kuna Mungu.
Kuna kama Nabii Ibrahimu, unaona? Kuna kama Nabii Musa alipewa kitabu cha Taurati, Nabii Daudi akapewa Zaburi, unaona? Nabii Bwana Yesu akapewa kitabu cha Injili. Na hizi vitabu lazima kuna kitu zilikuja nazo. Mfano katika Mungu, kuhusiana na Mungu, ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati Ndakusomea tuna akili. Kumbukumbu la Taurati 5:6, Musa anawaambia wana wa Israeli, sikizeni enyi wana wa Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mgapi?
Moja.
Mmoja peke yake. Unaona, huyo ni Musa katika Taurati anafundisha kwamba Mungu ni mmoja. Ngai ni omwe.
Hiyo moja.
Nyeguo Ngai ni omwe. Masai wanasema Engai nabo, wa Majaluo wanasema Nyasaye achiel. Unaona, Mungu ni mmoja peke yake. So kwa mujibu wa kitabu cha Biblia, Musa anafundisha kwamba Mungu ni mmoja.
Moja.
Pia ukiangalia Yesu mwenyewe katika kitabu cha ninile Marko 12:28 anasema ya kwamba kuna mwanafunzi mmoja alimjia Bwana Yesu katika Marko 12:28. Hebu nishikie maiki. 12:28, 12:28, unaona? Marko 12:28. Yesu anasema hivi, na mmoja wapo waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, sawa? Akatambua kuwa amewajibia vyema, akamuuliza katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza, sawa? Huyu ni Yesu anaulizwa amri ya kwanza ni gani, sawa sawa? Yesu anajibu anasema ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana ngapi?
Moja.
Mmoja. Hebu tulia, tulia ama uondoke, tulia ama uondoke. Kwa hivyo kwa mujibu wa kitabu cha Biblia, Musa anafundisha kwamba Mungu ni wangapi?
Moja.
Mmoja. Yesu naye amekuja yale yale mafundisho, amefundisha kwamba Mungu ni wangapi?
Ni moja.
Mungu ni mmoja peke yake. So mimi na wewe tunafaa tujitie kwa nira ya manabii, tujifunze kwa manabii wa Mungu, tujue kwamba Mungu ni wangapi? Ni mmoja.
Ni moja.
Jambo lingine Yesu anasema katika Yohana 14:6, Yohana 14:6, nataka nikufundishe kitu ama 4:16. Yesu akamwambia 14:6 Yohana inasema, Yesu akamwambia mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sijui kama tumepatana. Hiyo andiko ushaisomewa?
Soma tena.
Inasema Yesu akamwambia mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya nani?
Ya,
Yake Yesu, sawa? Kwa hivyo hatuwezi pata uzima wa milele mpaka tufuate njia ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu, sawa? Ikiwa Yesu aliingia kanisani, sawa sawa, na mimi na wewe tuingie wapi?
Kanisani.
Ikiwa Yesu aliingia msikitini, mimi na wewe tuingie wapi?
Msikiti.
Msikitini, si ni kweli kabisa? Mfano kama Yesu alivaa suti na tai, mimi na wewe tuvae suti na tai wakati tunaingia nyumba za ibada, sawa sawa?
Na tai.
Hayo ni mafunzo ambayo tunafaa leo tufuate ya nani? Ya Bwana Yesu, ndio tuweze kupata uzima wa milele.
Ya Mungu, ya Bwana, wa milele.
Sasa ili mimi na wewe tuwe tunamfuata Bwana Yesu, ni vizuri tuangalie mafunzo yake, si ni kweli? Kama Yesu aliingia kanisani, mimi na wewe tuingie kanisani.
Kanisani,
Kama aliingia msikitini, mimi na wewe tuingie wapi?
msikiti.
Hebu tuangalie kwanza kwa mavazi yake. Yesu alikuwa anavaa vipi, si ni kweli? Dakika kidogo tu alafu nikupatie ruhusa. Katika kitabu cha Luka, Luka 3:11. Luka 3:11 inasema hivi, 3:11 ndio hii hapa.
11.
Nataka ujiangalie mwenyewe. Luka 3:11 inasema, akawajibu akiwaambia, huu ni maneno ya Bwana Yesu. Anawajibu anawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na nini? Asiye na kanzu.
Kanzu.
Sawa sawa. Unajua kanzu ni mavazi gani?
Listen, ni kama hii kanzu.
Ni kama hii nimevaa. Kwa hivyo Yesu anasema ukiwa na mavazi mawili, yani kanzu mbili, mpe asiye na nini?
Mpe asiye na kanzu.
Asiye na kanzu. Hebu inua mic kidogo tu hivi. Upatie ule hana nini? Hana kanzu.
Ana kanzu ya Mwenyezi Mungu, ya Yesu.
Haya ni mafundisho ya nani? Ya Yesu. Ya Yesu. Ikiwa Yesu anafundisha tupeane kanzu, leo mimi nikiwa na kanzu mbili nikupatie moja ndugu yangu John, ukivaa ukitembea hapa hivi Mweiga, watu watasema umekuwa dini gani?
Moja. Nikitembea hapa Mweiga, watasema mimi Muislamu.
Na umevaa kanzu kama mimi, watasema wewe ni Muislamu. Kwa hivyo ina maana mafunzo la kwanza la Bwana Yesu anatufundisha tufuate dini gani? Kusema tu ukweli. Ina maana kwa hiyo mafundisho
Tufuate tu, anasema tu tufuate dini ya Kiislamu.
dini ya Kiislamu, si ni kweli kabisa?
Dini ya Kiislamu, Kwa sababu Waislamu ndio wanavaaga kanzu.
Hayo ni jambo la kwanza. Very good.
Na Yesu alikuwa anavaa kanzu.
Jambo la pili, na Yesu alikuwa anavaa kanzu na amesema tujitie nira yake, tujifunze kwa nani? Kwa Yesu. Kwa hivyo mimi na wewe ili tupate uzima wa milele lazima tuvae mavazi gani?
Wa milele. Hiyo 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 tu.
Hii ya kanzu. Jambo la pili na la mwisho, ili nikupatie ruhusa uende kufanya kazi, katika kitabu cha Luka 4:16 ni maneno ya Yesu, na hii ni Biblia ambayo unaitumia kanisani. Anasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Umenielewa? Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Like desturi yake.
Unajua nini maana ya desturi? Desturi unajua nini maana yake?
Desturi ni kama kimutugo,
Kama mutugo wa Yesu. Unaona tabia ya Bwana Yesu ilikuwa ina tabia yake siku ya Sabato ama siku ya ibada alikuwa anaingia nyumba inaitwaje?
tabia.
Sinagogi.
Sinagogi.
Sawa sawa. Kwa hivyo yeye matendo ya Bwana Yesu, ibada zake, wakati wote alikuwa anaingia katika nyumba inaitwa sinagogi.
Sinagogi.
Lakini mimi naenda msikitini. Wewe na wewe unaenda wapi?
Kwa kanisani.
Kanisani. Unaona, lakini Yesu anaingia katika sinagogi. Leo wewe unasoma kitabu cha Biblia. Je, nikikuuliza nini maana ya sinagogi unaweza nielezea?
Sinagogi.
Yeah.
Sinagogi. Mimi nafikiria kama ni nyumba ilikuwa ya maombi.
Ilikuwa ni umefikiria ni kama nyumba ya maombi.
Ya maombi.
Lakini kwa mujibu wa Biblia, hawa waliandika kitabu cha Biblia. Waliongozwa na Roho wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Roho wa Mungu anaweza kudanganya?
Hapana.
Hawezi danganya, si ni kweli? Kwa hivyo wameongozwa na Roho wa Mungu wakatuelezea katika maneno magumu ya Biblia. Ikiwa kuna kitu uelewi kwa Biblia, hapa kando wamekuwekea maelezo ya maneno magumu. Ni mfano sinagogi ndio hii. Hebu jisomee. Sinagogi inasema ni nini?
Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Very good. Leo hapa Mweiga tuko na msikiti, sawa?
Uko pale.
Uko pale. Hata ukiangalia imeandikwa msikiti ya Wakikuyu, sawa? Ukikuyu ni kabila, sawa? Lakini dini ya wale wanaingia msikitini ni dini gani? Ni ya Kiislamu ni ya Kikristo?
Wale wanaingia kwa msikiti ni dini ya Kiislamu.
Ni dini ya Kiislamu, sawa sawa. Na tunaona desturi ya Bwana Yesu alikuwa anaingia nyumba inaitwaje? Tabia yake. Sinagogi.
Sinagogi.
Sawa sawa. Na tumeona watu wa Biblia wametutafsiria sinagogi maana yake ni msikiti.
Ni msikiti.
Ni msikiti. Kwa hivyo mimi na wewe ili tupate uzima wa milele, tumfuate Bwana Yesu. Ameingia katika msikiti akawa anaabudu kule, sawa? Kwa hivyo John, kutoka leo umejua kwamba Yesu alikuwa anafuata dini gani?
Msikiti ya Kiislamu.
Alikuwa ya Kiislamu. Kwa hivyo ina maana Yesu anataka nawe uwe dini gani?
Hata hiyo yote tunakuwa tunaelewa ni kwa sababu Yesu, unajua kuna kitu kingine tunafanyaga, lakini Yesu hakuwa hawakuwa hao watu wa zamani hawakuwa wanafanya hivyo.
Mnaelewa kabisa. Naam.
Unajua sisi kama sisi tukiaga dunia, sisi tunakuaga na mochari kama pale.
Mnakuwaga na mochari ya kupeleka watu pale, naam.
Yesu hakupelekwa kwa mochari, hajakufa.
Yesu hajakufa, sawa sawa. Kwa hivyo leo umeona kwa mujibu wa kitabu cha Biblia Bwana Yesu hakufanya nini?
Hakufa.
Hakufa, sawa sawa. Na hiyo ndio maandiko yako katika kitabu cha Biblia. Hata ukisoma katika kitabu cha Qur'ani. Ukisoma katika kitabu cha Qur'ani, wacha nikusomee Qur'ani leo ujue Qur'ani. Ukisoma 5 500 150 na 457. Hii ni Qur'ani. Unaona inaitwa Suratul Imran ama inaitwa Suratul Nisa. Suratul Nisa ndio nafika hapa katika kitabu cha 457. Unaona? Qur'ani inatuambia, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani nani?
Yes,
Nabii Isa. Unaona? Wakadhani nani? Nabii Isa.
Nabii Isa.
Inasema na kwa hakika wale walioitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kafanya nini? Kauawa. Wao kabisa hawana yakini. Kwa hivyo kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani huyu Bwana Yesu hakufanya nini?
Hakufa.
Hakufa. Na kwa Biblia pia umeona yeye hakufanya nini? Hakufa.
Hakufa.
Kwa hivyo ni propaganda ambayo watu wameweka na kudai ya kwamba Bwana Yesu amefanya nini?
Alikufa.
Alikufa. Na kwa mujibu wa Biblia hakufa, na kwa mujibu wa Qur'an hakufanya nini?
Hakufa.
Hakufa. So mimi na wewe tunafaa leo tumfuate Bwana Yesu, tuende msikitini. Unaje leo ujiunge na sisi uwe Muislamu?
Mimi. Unajua hiyo ni kitu tunatakiwa tukae chini pole pole tuzungumze.
Tukae chini tuzungumze pole pole tu. Naam.
Unajua kuna wazazi, kuna baba, kuna mama.
Kweli kweli. Kweli.
Hiyo ni kitu tunaweza keti chini tuzungumze pole pole.
Ehe. So wewe una pengine lakini ukweli ushaona ya kwamba Bwana Yesu anataka watu wawe nani?
Wawe Waislamu.
Wao Waislamu. Na yeye mwenyewe alikuwa ni Muislamu.
Muislamu.
So kitu ambacho kinakutatiza pengine ni wazazi. Na tisa, katika kitabu cha Biblia tunaambiwa hivi 10:36, inasema 10:36, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Unaona? Hii ni maneno ya Yesu. Anasema adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Nyumbani mwake.
Sawa sawa. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili. Unaona? Yesu anasema ukimpenda mama au baba kumshinda Yesu, umstahili nani? Haumstahili Bwana Yesu.
Hamstahili Bwana Yesu.
Kwa hivyo mapenzi yako kwanza anafaliwa ende kwa nani? Kwa Yesu, sawa.
Kwa Yesu.
Ina maana kama Yesu anataka uwe Muislamu, inabidi uwe nani?
Muislamu.
Muislamu. Alafu wazazi ni baadaye wasemaje?
Baadaye.
Sawa, utarudi hapa lini?
Nitarudi tu, mimi niko tu, mimi ni hapa, naishi tu hapa tu.
Unaishi tu hapa?
Pale tu Full Gospel kuna nyumba ziko hapo, ama kama sio hivyo pale kuna msikiti ukituhitaji wakati wowote.
Oh, unaishi tu hapa. Kuna mzee rafiki yetu pale tunaitaga mzee Jubilee.
Mzee Jubilee yule anakaa hapo msikitini.
Ule mzee.
Huyo ukimpata tu muulize Saidi, ananitafuta mara moja, tunaonana.
Saidi. Sawa, sawa, safi.
Sawa sawa. Karibu sana Bwana John. Nashukuru sana kwa muda wako, Mungu akubariki.
Nimefurahi. Sawa, asante sana.
Sawa sawa. Hebu nione kama kuna jamaa hapa nataka nizungumze naye. Habari ndugu yangu. Usiogope, usiogope bana. Hivyo ndio maneno yanaendaga. Hii ni Dawa Mitaani, inaitwa Dawa Mitaani. Kuna watu wengi tu ambao wanaogopa maiki sana, na ni kawaida. Msitoroke bana, siji kwenyu. Kuna watu wanaogopa maiki kuliko hata kiboko. Yaani mtu anatoroka maiki utasema ni bomb, jenge kwa ni bomb. Dada, habari gani? Mbio. Kwa hivyo tuko Dawa Mitaani, tunazungumza na Wakristo tujue, unajua Mkristo na Muislamu ni mandugu tu ama ni marafiki, si kwamba ni maadui. Watu ndio wameweka propaganda nyingi, watu wamekuwa wakigombanisha Muislamu na Mkristo. Lakini ukiangalia leo hii, kama mimi ni Muislamu, hapo ukiangalia ni 90% ni Wakristo, lakini hakuna hata siku moja Mkristo amenionyesha hata kidole kuniambia wewe ni Muislamu hufai. Hapana. Wala hakuna hata siku moja mimi kama Muislamu nimeenda nikatukana Mkristo ama nikamwingilia Mkristo. Hapana. Wakristo ni marafiki zetu, tunasoma nao, tunakula nao na tunafanya biashara pamoja nao. Kwa hivyo hiyo mambo ya chuki ambazo watu wanaweka, hizo ni propaganda tu ambazo watu wanaweka, wala sisi hatuna chuki na mtu yoyote. Kazi yetu ni kufikisha tu dawa, kuwafikishia watu Uislamu na kuwajulisha watu mafunzo mazuri ya dini ya Kiislamu. Kwa hivyo ambatana na sisi pole pole tu tukijaribu kuzungumza na watu wawili watatu, watupatie maoni yao ya hii sehemu yetu ya Mweiga. Huku ndiko tunaishi, Amir Yusuf Wambugu anaishi huku, cameraman Hussein Mwenja anaishi huku na mimi pia tunaishi hapa hapa, ndio nyumbani kabisa. Kwa hivyo karibuni kachai, ingawa kazi wafikia, lakini hivyo hivyo mtakunywa kiimani. Watu wa tablighi wanasema inda amal biniyat. Kwa hivyo nimenuia munywe chai, inshallah mtakunywa kiimani. Kwa hivyo tunazungumza taratibu tu, pole pole tu, tunazungumza na ndugu zetu, dada zetu. Habari zenyu akina dada? Hamjambo, msitoroke. Ni maneno kidogo tu. Dadangu unaitwa nani? Haya, neke kioru. He, mara mara tu wanatoroka, eh? Wanatoroka kutoroka, wataki maiki. Mzee, habari gani mzee wangu? Mimi naitwa Saidi. Mimi ni Muislamu, sijui unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Harrison Kirohe. Harrison Kirohe ama
Harrison Kerohi ama Moreithi. Moreithi ndio iko sawa kabisa, maana ni kama kule kwetu Meru. Moreithi, mimi dini yangu mimi ni Muislamu, sijui dini yako ni gani?
Mimi ni a Christian.
Wewe ni Mkristo, very good. Na unajivunia kuwa Mkristo.
Najivunia kwa
Asante, hata mimi najivunia kuwa Muislamu. Sijui wewe kati ya Muislamu na Mkristo unaona kama kuna uadui wowote baina yetu?
Hakuna uadui.
Hakuna uadui, ni watu tu wanataka kutugombanisha. Sasa kuna huyu rafiki yetu ambaye tunampenda sana. Unajua nyinyi mara mingi mnasemaga Waislamu hawampendi Yesu. Si ni kitu kama hiyo mnasemaga?
Hapana, hatusemi eti.
Hamsemi hivyo. Na wewe huyu Bwana Yesu unampenda kabisa?
Nampenda.
Na mafunzo yake unayafuata 100%? Yaani 100%.
Nayafuata.
Una uhakika kabisa?
Nayafuata.
Sijui tuweza soma kidogo Biblia mimi na wewe. Tufundishane maneno mawili matatu tu. Dakika moja tu. Maneno ya Mungu usikose kuyapatia. Nikusomee kidogo kidogo tu. Nisikie tu, hii ndio inaitwa Qur'an. Sijui kama ushaiona Qur'ani. Kwanza nikuoneshe Qur'an. Nisikie Biblia kwanza. Qur'ani ndio hii hapa. Mara mingi huwa imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, si unaona? Kwa lugha ya Kiarabu, alafu inatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili ama lugha ya Kikuyu. Leo tuko wachache, ndio maana hatujatembea na ile ya Kikuyu, tuko wawili peke yetu. Unaona kubeba vitabu mingi.
Uko na ingine ya Kikuyu?
Niko na tafsiri ya Kikuyu kabisa, imetafsiriwa na Kikuyu kabisa.
Okay. Na Kikuyu. Okay.
Gayomwe, yani Mungu ni mmoja, Gayomwe, vitu kama hizo. Unaona? So hii ndio Qur'ani. Na katika Qur'ani Yesu tunamtambua hivi, tukisoma katika kitabu, nishikie hata hii mic. Nishikie tu, Mungu atakubariki. Katika Qur'ani 3, ukisoma katika Qur'ani 3:45, Mungu kuna maneno anasema kuhusiana na Nabii Yesu. Unaona? Anasema kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu. Mariamu si unamjua? Mariamu ndio mamake nani?
Yesu.
Ndio mamake Yesu. Kumbe Mariamu ametajwa katika kitabu gani?
Ya Korani.
Cha Qur'ani. Umesikia hiyo?
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema. Huyu ni Mariamu, anapewa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia Mariamu zaa, ukazaa pasina kuingiliwa. Yaani ni neno la nani? Lilimjia Mariamu. Pia Qur'an inasema hivyo. Jina lake ni Masihi. Masihi maana yake anointed one.
Mesia.
Mti wa mafuta. Kwa Kiyunani anaitwa Kristo. Yaani Kristo maana yake ni aliyetiwa mafuta, amepakwa mafuta, ni nabii ama kiongozi yoyote. Hata Uhuru tunaweza muita Kristo kama atakubali kupakwa nini?
Mafuta.
Mafuta, kuwa mtakatifu. Tunaelewana? Kwa hivyo jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu. Qur'ani inasema Yesu ni mwenye heshima katika dunia, si ni kweli? Na akhera, na ni miongoni mwa waliopelekwa mbele na nani? Na Mwenyezi Mungu.
Na Mwenyezi Mungu.
Alafu Qur'ani inasema naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake. Hiyo ndio Qur'ani inasema kuhusiana na nani? Na Yesu. Yesu atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake, the first day, kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani Yesu aliongea. Siku ya ngapi? Siku ya kwanza Yesu anafanya nini? Anaongea. Hiyo ni Qur'ani inasema hivyo. Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa. Unaona, Qur'ani haijamtukana Yesu. Qur'ani haijamkashifu Yesu. Qur'ani inamsifu nani? Yesu, ya kwamba ni mtu wa heshima hapa duniani na wapi? Na kule kwa Mungu pia ana heshima. Huyo ni Qur'ani. Sasa kuna kitu katika Biblia ningependa tusome kuhusiana na Yesu. Yesu anasema katika Yohana 14:6. 14:6 anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kupitia njia ya nani?
Yako.
Njia yangu mimi Bwana Yesu. Unaona? Yesu aliposema ya kwamba yeye ni njia, je, inamaanisha ni njia amelala chini tumkanyanga?
Ya kupitia
Ni njia ya kufikia kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. So hawezi fika kwa Mungu, ama kwa lugha nyepesi, hawezi pata uzima wa milele mpaka upitie kwa njia ya nani?
Bila yeye.
Ya Bwana Yesu.
Ya Yesu.
Ina maana yale mafunzo Bwana Yesu anatufundisha, mimi na wewe tukiyafuata, mimi Muislamu na wewe Mkristo tukiyafuata, tutapata uzima wa nani?
Ya milele.
Uzima wa milele. Mambo mawili ambayo Yesu ananifundisha hapa, ambayo mimi hushangaa, nyinyi mnatembea na kitabu cha Biblia, mnasoma, lakini sijui kama hamfundishwi ama pengine ni kukataa kuyasikia. Hilo jambo la kwanza, Yesu anasema katika Mathayo, ukisoma pia katika Mathayo 12:29, anasema jitieni nira yangu, hapa 29, jitieni nira yangu 29, 11:29, samahani, anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Unaona? Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa nini? Wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwangu. Leo kila mwanadamu anatafuta hiyo raha. Mkristo anatafuta raha, Muislamu anatafuta hiyo raha, lakini leo ukiangalia katika dunia hiyo raha kweli tunaipata?
Hakuna.
Hakuna. Kwa nini? Pale mwanzo Yesu anasema tujifunze kwake. Kuna mafunzo pengine mimi na wewe tumewacha, ndio hiyo raha hatuifanyi nini? Hatuipati. Jambo la kwanza, mfano leo ukiangalia askari. Askari ili umjue unamjua kwa mavazi yake na matendo yake, unajua huyu ni nani? Ni askari, sawa? Pasta ukimwangalia ama mchungaji ukimwangalia unamjua kwa matendo yake na kwa mavazi yake na kwa nyumba zake za ibada ambazo anafanya nini? Anaenda. Vile vile Muislamu ama shekhe ama ustadhi unamjua kwa matendo yake, pengine kanzu, anaenda msikitini, vitu kama hizo, si ndio? Sasa huyu Yesu na ndiye njia na tunafaa leo tujifunze kwake. Mimi na wewe tumekosea wapi? Ndio swali tunafaa leo tujiulize. Angalia katika mfano katika mavazi yake ama kitu ambacho aliamrisha watu wawe wanafanya kama mavazi. Ni mafunzo tu tunasoma, wala siingilii imani yako wala imani ya mtu, ni Biblia tunasoma. Katika kitabu cha Luka 3:11 kuna kitu anasema, nataka uangalie mwenyewe. Luka 3:11 anasema, 3:11 akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu. Unaona? Anazidi kusema na mwenye vyakula na afanye hivyo hivyo. Kuna vitu mbili ambao Bwana Yesu anatuambia tufanye. Jambo la kwanza anasema ikiwa uko na kanzu mbili umpatie ule hana nini? Hana kanzu.
Hana kanzu.
Swali, je, unajua nini kanzu? Kanzu ni mavazi gani?
Si alikuwa anaongea juu ya mavazi juu,
Kuna mavazi special anaongelea, anasema kanzu.
Lakini
Unajua Yesu anajua kutofautisha baina ya koti, mavazi mengine, nadhani na shati anajua, lakini amesema ukiwa na kanzu mbili.
Kanzu.
Unajua kanzu ni mavazi gani?
Ni hii.
Ni kama hii nimevaa, sawa? So leo ikiwa mimi niko na kanzu mbili, mzee wangu, umeniambia unaitwa Jina nimesema Mureithi. Mureithi, nikiwa na kanzu mbili nikupatie moja uvae. Ni mfano natoa, sijasema ndivyo utakuwa. Leo ukivaa kanzu Mureithi utembea hapa, hawa Wakristo wenzako wanakujua, watasema Mureithi leo amekuwa dini, amekuwa Muislamu.
Amekuwa Muislamu.
Kwa hivyo somo la kwanza la Bwana Yesu ina maana anatufundisha mavazi ambayo tunafaa tuvae katika ibada ni mavazi ya dini gani? Tumesoma Biblia.
Kanzu.
Kanzu. Sawa sawa. Aya, jambo la mwisho tu alafu ni kuruhusu mzee wangu. Hayo ni hiyo ni tafakari ya mashehe na Yesu, wewe ndio tafakari nyumbani, sawa? Aya, katika kitabu cha Yohana ama cha Luka, hiyo hiyo kitabu cha Luka, tuangalie katika nyumba yake ya ibada. Nyumba ya ibada ni katika kitabu cha Yohana, katika Luka 4 mstari wa 16 inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Tunaelewana? Kumbe Bwana Yesu desturi, sijui kama unajua nini maana ya desturi. Desturi kamutugo.
Ni Kamutugo.
Kamutugo ka Bwana Yesu, desturi yake siku ya Sabato alikuwa anaingia nyumba inaitwa nini?
Sinagogi.
Sinagogi. Mzee wangu sijui kama unajua sinagogi ni nyumba gani?
Ni kama hekalu.
Ni kama hekalu. Mzee wangu hujakosea, lakini waliotuandikia kitabu cha Biblia, hebu inua mic kidogo ndio sauti tupate. Waliotuandikia kitabu cha Biblia waliongozwa na roho wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Wanaweza kutudanganya?
Hawezi.
Hawezi kutudanganya. Kwa hivyo kitu chochote ambacho tunahitaji tukikisoma hapa, ina maana Mungu ndio amewaletea roho akaandika kitabu gani? Hiki, na hakuna kitu anaweza tudanganya. Hebu tuangalie huku nyuma, kuna maelezo ya maneno magumu magumu. Hawa ni watu waliongozwa na roho wa Mungu, wakachukua vitu kama hizi wakatutafsiria. Wanasema sinagogi maana yake nini? Hebu nisomee mzee wangu.
Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Msikiti wa Wayahudi. Je, wamekosea kuandika hivyo?
Hapana,
Hawajakosea. Unaona? Na tunaambiwa desturi ya Bwana Yesu alikuwa anaingia nyumba inaitwaje? Hii sinagogi, si ni kweli? Kwa hivyo ina maana mimi na wewe ili tupate uzima wa milele lazima tumfuate nani?
Yesu.
Yesu. Tuingie katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi, si ni kweli? Na sinagogi maana yake ni nini?
Msikiti.
Ni msikiti wa Wayahudi, sawa? Uyahudi ni kabila, sawa? Leo ukiona Myahudi anaingia kanisani, huyo utasema ni wa dini gani? Atakuwa dini gani Myahudi akiingia kanisani?
Muislamu.
Akiingia kanisani
Akiingia kanisani ni Mkristo.
Ni Mkristo. Akiingia msikitini?
Muislamu.
Muislamu. Yesu alikuwa ni Myahudi akaingia msikitini. Ina maana alikuwa anafuata dini gani? Tukimalizia. Sema ukweli tu, ni Biblia. Ina maana alikuwa ni Muislamu, si ni kweli kabisa? Sawa, karibu sana mzee Mureithi. Na pengine kama ungejipenda kujiunga na sisi, msikiti wetu unapatikana pale tu chini. Ukiteremka na hii highway ya kwenda hivi, msikiti uko pale, tunakukaribisha kabisa. Asante kwa wakati wako na ubarikiwe. Asante sana. Haya. Hiyo tunaita DA-WAA MITAANI. Mzee amepata maneno na ametambua kwamba huyu Bwana Yesu alikuwa ni Muislamu kabisa. Yaani Yesu alikuwa ni Muislamu damu, wala hakuna kupinga, ni maandiko yanasema. Kwa hivyo bado tuko DA-WAA MITAANI taratibu, tukienda tukizungumzia wazazi wetu na marafiki zetu ili tujue maneno mawili matatu. Huenda wakatufundisha kitu ama sisi tukawafundisha kitu. Si kwamba ati sisi tunajua sana, hapana. Ni maneno kidogo tunafundishana wao ili tujue mambo mawili matatu. Dada, tuongee. Unaona wanaogopa mic sana watu. Habari zenyu? Mzuri, tunaweza ongea na nyinyi kidogo? Ni mzee, ni maneno ya Mungu tu kidogo. Doka corona wasiwasi mamu. Mzee, mimi naitwa Saidi, naweza ingia hapa kidogo? Ai, nikiwa tu hapa.
Niambie ukiwa tu hapo. Hapana, ongea ukiwa.
Aya, sawa sawa, nimekaa hapa. Nimekaa hapa. Mzee, mimi naitwa Saidi, sijui unaitwa nani? Unaitwa nani?
Githinji.
Unaitwa Githinji. Githinji, mimi ni Muislamu, sijui dini gani?
Mimi dini yangu hapana, nataka ujue. Shida gani?
Mimi ni maneno ya Bwana Yesu ndio nafundisha, sio maneno mengine. Maneno ambayo ya Bwana Yesu yako katika kitabu cha Biblia ndio mimi nafundisha. Bwana Yesu yule alikuwa mkarimu sana. Yesu alikuwa akipenda wageni wake. Yesu katika Biblia ukisoma katika Marko anasema atakayenywesha mtu mmoja kikombe atapata thawabu kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Si ni kweli kabisa? Ule Yesu ambaye alikuwa akisema ukipigwa kofi pande unapeana pande gani? Huyo ndio Yesu ambaye namzungumzia mzee wangu. Lakini nimeshangaa wewe unasema unamfuata Bwana Yesu, lakini ile ukali umenitolea sio sawa sawa na Bwana Yesu. Umeniambia aondoka hapa, unajua si
Ile kitu nimekuambia hapa unakanyanga.
Haifai. Na nimetoa mpaka viatu mzee wangu.
Hapana.
Sasa Tuondoke huko, hayo sio ametuleta. Sasa huyu Bwana Yesu kuna mafunzo mengi sana amefundisha katika kitabu cha Biblia. Mfano Yesu katika mafundisho yake, sijui nikusomee Biblia ama
Hata ukisoma
itakuwa ni sawa sawa, si ni sawa? Katika kitabu cha Biblia ukisoma Yohana ama Yohana 14:6, niruhusu niekelee hapa Yohana 6, Luka ni Luka ama ni Yohana? Yohana kwa 14:6. Yohana 14:6 inasema hivi, Yohana 14:6. Yesu akamwambia, Yesu yani maneno ya Bwana Yesu. Nadhani unamwamini Bwana Yesu. Yesu anamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Haya ni maneno matukufu ya Bwana Yesu. Yesu ni mtu ambaye ni mtakatifu wa Mungu, si ni kweli? Ni nabii wa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume anasema, ama kitabu cha Matendo ya Mitume ama Waibrania anasema yeye ndio nabii, ama inasemekana yeye ndio nabii wa Mungu, sawa? Kwa hivyo maneno yake yako hapa ni ukweli kabisa. Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka apitie njia ya Bwana nani? Ya Bwana Yesu. Mzee wangu, katika hii njia ya Bwana Yesu, je, wewe mzee unaipitia kweli?
Mimi mwenyewe Ninaifuata tu.
Wewe mwenyewe kwa nafsi yako. Wewe unaifuata kabisa. Mfano mimi ni Muislamu, wewe dini yako?
Ni hiyo hiyo tu, sio ya Muislamu, hiyo ya Yesu Kristo.
Ya Yesu Kristo ilikuwa ni dini gani mzee wangu?
Hiyo hiyo yake tu.
Ilikuwa ni gani mzee wangu? Pengine very good. Unaona ni kitu kidogo tu ukisema Ukristo.
Ukristiano, Ukristo mwenyewe.
Ni Ukristiano. Kwa hivyo mzee wangu unasema kwa wewe unajua kwamba Yesu alikuwa ni Mkristo kwa ufupi, si ni kweli? Lakini Yesu anasema tujitie nira yake, tujifunze kwake, si ni kweli? Mimi ni Muislamu naenda msikitini, wewe ni Mkristo unaenda wapi? Kanisani. Lakini katika mafunzo ya Bwana Yesu kuna kitu ningependa tufundishane. Si kwamba ati mimi najua sana. Nikikuangalia wewe ni mzee, hata si pengine ni rika ya baba yangu. Nafalio ni kuheshimu, nikupatie maneno mazuri, unaona? Na wewe pia unipatie maneno mazuri. Kwa mzee anaweza soma mengi sana. Mimi ni kijana tu nimesoma andiko mbili tatu. Pengine naweza kutolea hapa andiko kaniambia hapana, hii Biblia nimesoma vizuri. Fungua pale fulani. Hayo maneno umesema sivyo, na mimi ni kijana nitakusikiza, si ni kweli mzee wangu?
Hiyo ni sawa.
Haya, katika kitabu cha Luka 4:16, Luka 4:16. Ndio hii hapa mzee wangu. Inasema Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Sijui kama unajua nini maana ya desturi mzee wangu.
Desturi si ni kimila za watu.
Kimila ama kamutugo katabia tabia yake.
Sio kimila hiyo, tabia.
Ndio hiyo mila yake. Ilikuwa siku ya Sabato anaingia nyumba inaitwaje?
Hiyo kanisa.
Sinagogi hapa imesema sinagogi.
Sinagogi.
Biblia imesema Pale
Sinagogi ni pale. Na hiyo ni kule.
Kiyahudi kule sasa.
Kiyahudi.
Very good mzee wangu. Unaona sasa umenifundisha kitu. Ni Kiyahudi sinagogi.
Kwa hivyo ni kanisa hapa.
Wewe kwa mujibu wako ni kanisa.
Tukiongea Kanisa.
Sawa? Mimi mujibu wangu kwa sasa Kwangu mimi labda nifuate Biblia.
Na kwako ni, na kwako?
Niulize Biblia. Biblia lazima
Si mnaenda msikiti, si unasema ni msikiti.
Naweza sema ni msikiti.
Kanisa na msikiti si ni sawa?
Kanisa na msikiti haziwezi kuwa sawa mzee. Hapo tutarudi. Hapo tutarudi. Hebu tuangalie kwanza. Kwa sababu wale waliandika kitabu cha Biblia, wale waliandika kitabu cha Biblia wameongozwa na roho wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Wanaweza kutudanganya?
Ndio, sio mzuri.
Hawezi kutudanganya, si ni kweli?
Hawezi.
Sasa tukiangalia waliongozwa na roho wa Mungu wakatutafsiria nini maana ya sinagogi. Ukisoma hapa sinagogi inasema, hata mzee wangu ukiangalia Inasema kwa Biblia inasema ni msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi ni nini? Msikiti.
Sawa sawa?
Msikiti kwa Yahudi.
Msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi.
Sinagogi.
Na ndio msikiti ya Waislamu.
Na ndio msikiti ya Waislamu, ndio msikiti ya Haiwezi kuwa ni kanisa.
Na ni kanisa ya Mkristo. Yaani tuko na hivi. Wewe unaelewa Kikristo. Sivyo?
Naelewa Kikristo, naelewa Kiislamu.
Unaona, Wewe unaelewa Kikristo, Kiislamu. Ndio mimi nakwambia hii msikiti ni Kiislamu kwa jina ya kule synagogue.
Very good.
Ndio.
Lakini sasa hii imesema, unajua ametutafsiria ni Biblia imesema, sau si Qur'ani. Biblia inasema sinagogi maana yake ni msikiti. Sawa? Mimi na wewe nani tupinge Biblia?
Nani napinga?
Kanisa. Yesu hata kanisani hakuingia mzee wangu.
Kanisa yenyewe
hakuingia Bwana Yesu. Ama kuna pali katika maandiko Yesu aliingia kanisani?
Andiko hata moja.
Sijasikia.
Hujasikia hata moja. Yesu nyumba alikuwa akiingia ibada ilikuwa inaitwa sinagogi, na ametutafsiria, ametuambia ni msikiti.
Kikwao. Ni kikwao.
Mfano saa hii angalia,
Sinagogi ni kikwao. Kile Kiyahudi.
Kiyahudi sinagogi. Kiswahili ni msikiti, Kizungu ni mosque. Sawa sawa.
Sio mosiki, mosque ni
Kizungu, mosque ni Kizungu.
Hapana. Mosque sio Kizungu.
Ni kikabila gani?
Mosque nafikiria ni inaweza kuwa labda Kihindi ama Kiswahili, lakini sio Kizungu.
Tusiende huko sana mzee.
Sio Kizungu hiyo.
Twende kwa kanisa. Kanisa Kiswahili.
Kanisa Kiswahili.
Church ni Kizungu ama Ndio Kizungu, sawa.
Ni ndio Kizungu hiyo.
Kwa hivyo church kwa Kiswahili, kwa Kizungu, church kwa Kiswahili ni kanisa. Sawa sawa.
Ndio.
Sinagogi ni Kiyahudi.
Ni Kiyahudi.
Kiswahili ni msikiti. Huoni kuna tofauti hapa mzee wangu?
Hakuna tofauti yote, ni pahali wewe unaenda kuabudu.
Hebu tuangalie Naenda kumwabudu Mungu kweli ambao Yesu alikuwa anaabudu.
Si unaenda kuabudu huko? Basi.
Msikitini ukiingia hakuna viti wala meza. Kanisani kuna viti na meza. Ni kweli ama ni uongo?
Sasa hiyo inategemea yule anaenda huko, ni meza anaenda kuomba ama ni Mungu?
Si meza anaenda kuomba, lakini kuna ibada
Anaenda kuomba meza ama ni Mungu?
Kuna ibada moja iko hapa Bwana Yesu alifanya. Hebu nikuoneshe. Wacha nikuoneshe ibada moja. Uniambie kama
Alipiga watu wakiuza vitu.
Hiyo ni ya kwanza, alipiga watu akasema wanauza njiwa na nini, akapindua meza zote na viti zote akaondoa.
wakiwa
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kuna ibada Yesu alifanya hapo. Ukisoma 26:39 Mathayo. 26:39 Mathayo. Inasema akaendelea mbele kidogo, huyu ni Bwana Yesu 39, akaendelea mbele kidogo, agethia dhia hanini, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema. Umenielewa hapo? Bwana Yesu alianguka akasujudu chini, sawa? Unajua nini maana ya kusujudu ama nikuonyeshe?
Nieleze hivi.
Kusujudu ni kuweka uso wako chini wakati wa ibada, unafanya hivi, unapiga magoti hivi. Vile Waislamu wanafanya. Sasa mzee wangu, ukiwa kuna meza na viti, kweli unaweza fanya ibada kama hiyo?
Yeah? Kuna meza.
Kuna meza hapo mbele.
Hebu nikwambie kitu moja. Hiyo inategemea uaminifu wako. Na wakati Kristo alipokuja alikuelezea vizuri. Na alikufa msalabani.
Hapo sasa ndio mzee umeanguka.
Alikufa msalabani.
Msalabani hata hakufika.
Hakuenda, alikuwa wapi?
Hakuenda msalabani hata kidogo.
Alienda wapi?
Ngoja nikufungulie mzee hapa.
Hakupelekwa msalabani.
Msalabani, ngoja nikuoneshe andiko iko hapa.
Hakupelekwa msalabani.
Hakufika.
Alifika.
Alikuwa hakufika mzee.
Wewe soma vizuri Biblia.
Ngoja nikuoneshe.
Alifika msalabani na akasulubiwa na akapigiliwa msumari.
Waibrania, hebu sikia hapa 5:7.
Alienda msalabani.
Sasa tusome andiko.
Tulie tusome maandiko.
Waibrania 5:7. Hebu sikiza hapa mzee wangu, uniambie kama itakuwa sawa. Waibrania 5:7, 5:7. Nilikuwa nimeenda 7. 5:7. Inasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumuokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Unaona, Yesu alilia sana wakati huo ili aondolewe hiki kikombe asifike msalabani, na akasikilizwa.
Wakati alipokuwa nalilia, hebu sikiliza vizuri, hata mimi nakuelewa. Wakati alipelekwa huko nini, alishikwa, alibebeshwa msalaba.
Alibebeshwa msalaba.
Akabebeshwa vizuri sana mpaka wakaenda kule Calvary. Walipofika Calvary ndio huko ndio alisulubiwa.
Na akapigwa msalaba.
Yeye mwenyewe na akasaidiwa na mwingine.
alibeba msalaba Ilikuwa ni
Hebu jaribu kama alibeba. Ndio uniambie haya hakubeba msalaba ama hakusulubiwa.
Nikuoneshe mzee.
Ama hakusulubiwa.
21. Angalia inasema hivi. Wewe unasema alijibebelea. Inasema wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba.
Yule alimsaidia. Kwa hivyo alikuwa amebeba akasaidiwa.
Sasa sikiliza.
Hata wewe sikiliza. Alikuwa amebeba akasaidiwa.
Very good. Mimi nakubali.
Oh, very, very good.
Alikuwa amebeba akasaidiwa. Lakini je, aliposaidiwa alirudi akarudishiwa msalaba mzee?
Si alipelekwa, walifika kule?
Alibeba msalaba.
Si yeye mwenyewe alikuwa amebeba anasaidiwa alafu akafika.
Akasaidiwa. Busikia aliposaidiwa kuliendaje? Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita.
Saa hiyo?
Ngoja usikie.
Hebu niambie alitoroka kutoka kwa hao watu.
Si ngoja tusikizie andiko basi, tumalizie andiko.
Niambie kama alitoroka kwa hao watu.
Nataka nikwambie na andiko mzee. Maneno yangu sio mazuri.
Sio mabaya.
Akitoka mashamba Simoni Mkirene baba yao Iskanda na Rufo ili auchukue msalaba wake. Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha. Huyo ni Simeoni, akaletwa mpaka Golgotha, mpaka Golgotha, yani fuvu la kichwa, wakampa mvinyo ili sio manemane asipokee, wakamsulubisha. Aliyesulubiwa hapo si Yesu mzee, ni Simeoni Mkirene.
Ni nani? Ni nani Simoni?
Simeoni, maana hakurudisha msalaba, na tunaambiwa alibeba msalaba na ndio akasulubiwa naye.
Sio yeye. Yaani alipotelea wapi?
Si Yesu alipotea hivyo.
Yesu alipotea wapi?
Yesu alipotea hata ukisoma katika Yohana.
Wacha, bona hapa hawamjaandika?
Hebu ngoja uone Yohana 12, 12 ngapi maandiko nayo aliendaga.
Alipotelea wapi?
Ngoja nikuoneshe 38.
Na kulikuwa na askari huko.
12:38, sikia. Sikiliza hapa. 12, 12 ngapi? Mathayo 12, 12, 12, 38.
Hii ni gani?
Hii ni Mathayo. Inasema hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu akisema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako. Sawa? Wanataka kuona miujiza kwa Yesu.
Kwa hiyo.
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii nani? Ya nabii Yona. Sawa sawa. Sijui kama tunaelewana mzee.
Ni tunaelewana.
Yona, hii ishara ya Yona ilikuwa vipi mzee wangu?
Hebu niambie.
Ni mambo ya Yesu. Yesu anasema hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo walitaka miujiza. Yesu akaambia kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara.
Walikuwa wanataka miujiza kwa Yesu.
Wanataka miujiza kwa Yesu. Yesu akawaambia ishara ama muujiza ndawapatia ni muujiza wa nani? Wa Yona. Yona unamjua? Yule aliyomezwa na nini? Na nyangumi, sawa? Sijui kama unaelewa.
Yohana naelewa.
Yona alimezwa na nyangumi, sawa? Hebu tuone hiyo ishara ya Yona ilikuwa vipi.
Hakukuwa Yohana mwingine?
Yona si Yohana, kuna Yona na Yohana. Huyu ni Yona. Hebu tusome kitabu cha Yona tuone muujiza yake ilikuwa ni gani. Mzee bwana kila kitu asema Niulize.
Hebu nikuulize sasa.
Wacha tumalizie hii kwanza.
Ngoja nikuulize kwanza. Lengo ni gani sasa?
Lengo langu mimi nataka umfuate Bwana Yesu. Hiyo ndio lengo.
Kwa nini nimempotea?
Umempotea kabisa.
Kwa vipi?
Wewe unaenda kanisani na wewe unaenda kanisani, yeye anaenda msikitini.
Kivipi?
Mavazi yake alikuwa anavaa kanzu.
Wewe naenda hapana, wacha habari vile ulikuwa navaa, manake hata hebu niambie.
Si anasema tujitie nira yake.
Wakati huo Yesu alikuwa anavaa hiyo vitu anavaa.
Kanzu.
Mkanzo hiyo alikuwa anavaa. Wewe mwenyewe ulikuwa hapa, tulikuwa na manguo wakati huo hapa
Wapi wakati huo? Kanzu zilikuwa wakati wa Yesu, kanzu zilikuwa.
yeye kwao na hapa
Kanzu zilikuwa hapa wakati huo hata Yesu hajafika hapa.
ndio. Na sasa sisi tuwafuata nani?
Sasa wakati huo hajafika, lakini saa hii tunamfuata Yesu na mavazi yake alikuwa katika akiingia msikitini akivaa kanzu, unaona?
Avae makanzu.
Yaani mafunzo yake kwa ufupi, mzee wangu, mambo ya Kiislamu. Wewe tu ndio umekataa kuyafuata.
Kuvaa kanzu.
Sio kuvaa kanzu tu, hata kwenda msikitini.
Nani nakwambia? Mimi naenda kanisani.
Yesu alienda, Yesu anasujudu, wewe hausujudu.
Nimekuambia tumeongea maneno mawili. Wewe Kiswahili ni gani?
Kiswahili ni msikiti, Kizungu ni mosque, Kiyahudi ni synagogue.
Mosque hapana Kiyahudi, Kizungu.
Kweli kizungu,
Kizungu sio mosque.
Mosque ni kabila gani? Atuachane na mosque basi. Tuachane na
Tuelewane, hebu nitafsirie. Uniambie mosque ni nini?
mosque ni Kizungu, masjidi ni Kiarabu. Tunaelewana mzee?
I would like to have a dictionary.
Dictionary.
Yeah, to explain.
Dictionary bwana hutaki ya Biblia.
Hapana, nataka kuona mosque.
Yasema sinagogi ni msikiti.
What is a mosque?
Mosque ni msikiti mzee.
Ni kanisa, ni nyumba lolote imejengwa.
Msikiti wa
Kanisa yoyote imejengwa kuenda kuabudu, ndio nini gani?
sasa mzee wangu, acha tutakuja kesho basi na kamusi. Kwa sababu umekuwa mgumu mpaka uone kanisa.
Mpaka nione nielewe kabisa.
Wacha kesho nitakuja nikuje na kamusi. Sawa sawa, tutakuja na kamusi. Huyo ni mzee wetu, wacha tumpatie nafasi pia atafute riziki pia kidogo, twende kwa wengine pia. Mzee wangu anakatalia hapo, anasema moski sio kizungu kabisa. Sasa tutatafuta kamusi kesho. Waislamu mnasikia, tutafute kamusi tuletee mzee kesho, tumuoneshe mambo ya moski ni msikiti. Sawa mzee wangu, karibu sana. Hiyo ni church. Haya, sawa. Asante mzee sana, tunakukaribisha kabisa. Shukran kabisa. Bado tunaendelea na DA-WAA MITAANI. Leo pengine wengine wamuoni Amir Yusuf.
Amir Yusuf yuko kutayarisha mambo ya dawa, maana hii miezi miwili inshallah shule zimefungwa, tunataka tufanye dawa kabisa, tufanye dawa miji tofauti tofauti. Kwa hivyo kanamba mnakaona hapo, mnajua vile mnafalia mfanye. Inshallah bado tunaendelea na dawa mitaani, tukizungumza na watu. Umesikia mzee anakataa kabisa, anasema ya kwamba mosque haiwezi kuwa ni msikiti wala mosque si kizungu, mtihani nao. Kwa hivyo ni vizuri tukiwa tunazungumza pamoja maneno ya Mungu, tukiwaelezea watu kuhusiana na Uislamu, tukiwaambia watu wasipofuata Uislamu basi moto wa jahanamu unawasubiria kabisa kuwachoma, na tukiwafundisha kwamba huyu Bwana Yesu pia kwa mujibu wa kitabu cha Biblia alikuwa ni Muislamu, alikuwa anaingia msikitini, alikuwa anavaa kanzu. Hayo ndio maneno ambayo Biblia inasema kabisa. Kwa hivyo tunaendelea tu polepole na dawa mitaani, inaitwa dawa mitaani, iko na mitihani yake. Saa zingine unakuta mtu anakukubali, mwingine anaona haufai. Kwa hivyo ni mambo ya kawaida tu, na kama mtangazaji wa dini lazima ukuwe tayari kwa lolote, kukataliwa ama kukubaliwa. Hata manabii wa Mungu wengine walikuwa wanakubaliwa, wengine walikuwa wanakataliwa. Kwa hivyo tuko katika dawa mitaani, dawa ambayo tunafikishia wasiokuwa Waislamu Uislamu, tukiwakumbusha kwamba watu hivi sasa wanafaliwa watubie na kuifuata Injili kisawasawa, na wakifuata Injili kisawasawa moja kwa moja wanakuwa ni Waislamu direct. Wakimfuata Bwana Yesu vizuri watakuwa ni Waislamu. Kama watasoma Biblia vizuri watakuta mafunzo yako ndani yake. Hapo inshallah kwa support zenyu, kwa sababu kwa hivi sasa ndugu zangu Waislamu, wallahi dawa imesimama na sio kutaka kwetu. Hata mkiangalia vitu zetu kidogo siku hizi huwa zinachelewa, si kwa kutaka kwetu, ni support inakosa sometimes, ni ngumu, inabidi mnaenda pale karibu. Ndio unaona leo tumefanya katika mji wetu wa Mweiga. Inshallah tunatarajia huu mwezi, hizi miezi mbili ambazo zinafuatana, inshallah kwa uwezo wa Allah, kile ambacho uko nacho ndugu yangu Muislamu, wewe rusha kwa hiyo namba, wallahi Mwenyezi Mungu atakulipa. Mungu anasema katika Qur'ani, wama tukadimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah, yani kitu chochote ambacho utakitoa kwa ajili ya Allah utakipata yaumul kiyama. Na ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio kama yangu mimi na wewe. Ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya ukweli kabisa. Allah anasema intansurullah yansurukum, tuinusuru dini ya Allah naye Allah atatunusuru. Wangapi tunahitaji nusura? Wangapi kazi zao zimeenda chini? Wangapi hawana kazi? Wallahi jitolelee kwa sababu ya Allah, jitolelee kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dawa ya Allah iendelee, tupate mafuta. Majukumu ni mengi ya dawa, ndugu zangu Waislamu. Hivi unaona kundi ya Tauhid Islamic Preachers kama Sheikh Yusuf alivyoeleza katika video yule mtoto ambaye anaitwa nani, yule mtoto Aisha, alielezea kwamba kikundi cha Tauhid hakisimamii, hakifanyi dawa peke yake. Leo hii kuna mpaka imam ambaye kwa kikundi cha Tauhid kinang'ang'ana usiku na mchana, kinajaribu kumsimamia kwa hapa katika msikiti wetu wa Mweiga. Hakuna mtu anamsimamia, ni Waislamu ambao wanajitolelea kile kidogo ambacho wanajitolelea, ndio imam kama huu wetu anapata huyo mshahara. Wallahi, ikiwa kuna Muislamu uko na uwezo, wewe usirudi nyuma ndugu yangu Muislamu. Hii ndiyo biashara ambayo tunafalio tufanye mimi na wewe, biashara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu cha Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu hal adulukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Hii ni biashara ambayo mimi na wewe tunafalio tufanye. Wangapi leo wako na pesa zao, wangapi ni matajiri lakini hawako tayari kutoa fi sabilillah. Wewe ambaye Mwenyezi Mungu amekupa, ima wewe ni tajiri, ima wewe ni maskini, wallahi jitolelee fi sabilillah. Na ndio leo nakuta amiri wetu hayuko, anang'ang'ana wallahi mwenyewe mpaka anashikwa na stress. Kwa nini? Kwa sababu dawa inakuwa na ugumu, dawa inakuwa ngumu sana kufanyika. Sisi Waislamu tunarudi nyuma kutangaza dini yetu. Angalieni kama kina Dasha, wallahi hawalali usiku na mchana. Leo hii nazungumza na nyinyi, mtu kama Dasha anatembea na gari mpya. Hatutaki hiyo gari mpya, ile gari yetu ambayo tuko nayo Islam, tuhakikishe ya kwamba kile ambacho uko nacho, kile Mwenyezi Mungu amekujalia, jitolelee fi sabilillah, jitolelee chochote ambacho uko nacho, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa fi dunia wal akhirah. Kwa yule yote atajitolelea, insha Allah Mwenyezi Mungu amlipe. Kama ni mfanyibiashara, Mwenyezi Mungu atie baraka katika biashara yake. Kama ni mfanyikazi, Mwenyezi Mungu amtilie baraka katika kazi yake. Kwa hayo machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.